Adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia hapa tukiwa wazima wa afya tele, lakini pia ni kushukuru wewe pamoja na kwamba tuna majukumu mengi uliokuwa nayo, lakini tukaamua leo ili tulianze mapema sana, ambapo ni uzinduzi rasmi wa madarasa yetu ya BOOST. Kipekee kabisa nichukue fursa hii sana sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kutupatia sisi manispaa Kinondoni bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa shule zetu saba, ambazo shule mbili za shule moja ya ghorofa ya Mapinduzi pamoja na Kunduchi kwa ajili ya ile masomo yetu ya awali, lakini na shule nyingine za madarasa yetu kama ambavyo imeelezwa katika taarifa yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunamuomba tena kwamba sisi wana Kinondoni bado tunaendelea kupata watoto, tuna baraka ya watoto. Kwa hiyo naomba pia tufikirie kutupatia fedha nyingine zaidi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hii. Na kipekee kabisa ni kutaarifu Mheshimiwa DC kwamba manispaa yako ni manispaa ya kwanza kwa Dar es Salaam kumaliza madarasa haya. Japo tumebakiza darasa moja ambao ni msingi wake ni darasa la ghorofa, kwa maana kwamba ni ujenzi wa shule ya ghorofa ambapo inahitaji vibali mbalimbali, lakini pia inakuwa kuna ufinyu wa eneo, ndio maana tumechelewa kukamilisha madarasa hii, shule hiyo. Laitani kwamba ingekuwa tayari kila kitu kipo sawa, basi leo hii ungeweza kuzindua madarasa shule zako zote saba ambazo zilizojengwa kwa ajili ya mradi wa BOOST. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisitumie muda mwingi sana.
Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutuwezesha sisi wote afya njema kuamka asubuhi hii kwa ajili ya kuendelea na majukumu mbalimbali ya ujenzi wa taifa letu. Lakini kwa namna ya pekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anazofanya, na sisi wilaya ya Kinondoni tunashukurani sana kwake kwa kutuwezesha fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hii tunaiona kwenye kila sekta. Sekta ya elimu tu hii ya msingi, kama ambavyo mkurugenzi amezungumza hapa, tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 522 ambao tumetekeleza ujenzi wa madarasa 51, matundu ya vyoo 66, lakini pia pamoja na majengo ya utawala mawili na vichomea taka kama ambavyo tunaona hapa viwili, na kazi hizi zote zimeweza kukamilika. Lakini ukienda kwenye miradi ya barabara, Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Tuna bajeti kupitia TARURA zaidi ya shilingi bilioni 35. Juzi tu tumekamilisha mradi hapa wa 0.8 kilomita wa mita 800 mkubwa kabisa kwenye kata ya Ndugumbi, mradi ambao umegharimu karibia shilingi bilioni 1. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa miradi hii yote kwenye kila sekta. Tuna mradi wa maji mkubwa kabisa sasa hivi katika wilaya yetu ya Kinondoni, maji sio tatizo, yanapatikana kwa 99% na uunganishaji unaendelea hasa kwenye kata zile kwenye jimbo lile la wilaya, jimbo lile la Kawe. Basi lakini maji kwa wingi kabisa yanapatikana. Ukienda kwenye sekta ya afya pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nyingi ambazo ametuwezesha sisi wilaya yetu ya Kinondoni kutekeleza miradi mbalimbali. Tuna zaidi ya shilingi bilioni 7 tumeweza kuletewa katika kipindi hiki cha mwaka na nusu hivi, ikiwa ni ujenzi wa hospitali ile ya Mabwepande ya manispaa, lakini tuna vituo vya afya tunajenga kama hiki hapa cha Kinondoni zaidi ya milioni 500 ambayo imeletwa pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji huu mkubwa ambao amekuwa akituletea sisi wilaya yetu ya Kinondoni, na tunaona kazi hii ikiendelea. Tuna mradi huu wa mabasi ya mwendokasi, tunaambiwa kuanzia Moroko mpaka maeneo pale ya basi haya yanaenda kufanywa kuwa ni barabara ya mwendo kasi, na kazi tumeiona, wenzetu wa DMDP, wenzetu wa DART wanaendelea na utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini tuna mradi hapa mkubwa ambao hivi karibuni utaanza wa ujenzi wa daraja katika eneo hili la Jangwani hapa, ambapo inaunganisha Magomeni pamoja na wenzetu wa Jangwani kwa maana ya wilaya hii ya Ilala. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazofanya, lakini pia jukumu letu pia kuendelea kumwombea kwa Mungu ili aendelee kuwa na afya njema na kumwahidi kwamba sisi wasaidizi wake huku, kama ambavyo amezungumza mkurugenzi wetu wa manispaa, tutaendelea kuhakikisha Pesa anazotuletea tunazisimamisha vizuri, miradi inakuwa kwenye ubora na inakamilika kwa wakati, ili hamu yake na shauku yake ya kuleta suluhu kwa changamoto mbalimbali za wananchi ziweze kupatikana kwa haraka. Lakini tumie fursa hii pia kushukuru sana manispaa yetu ya Kinondoni. Tumeletewa pesa hizi mwezi wa 4, wa 5 hivi, na kazi hasa zimeanza kufanyika tuseme mwezi wa 6, na huu ni mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kazi kubwa, sio ndogo hata kidogo, kujenga madarasa 66 na mfano mzuri madarasa mengine yako hapa yaweze kukamilika kwa haraka na kwa ubora mkubwa sana. Niombe tuwapigie makofi mengi sana manispaa ya Kinondoni. Miundombinu hii imekamilika na sisi tukatekeleza. Sasa Mheshimiwa Rais anachotarajia kwa sasa hivi kupitia madarasa haya na miundombinu hii mingine ambayo ameyajenga ya vyoo, majengo ya utawala, ni kwamba sasa yanaenda kutumika, kwa sababu ile changamoto ya misongamano ya watoto kwenye madarasa, songamano hii inasababisha performance isiwe nzuri, ameenda kuimaliza. Kwa mimi nitoe wito kwanza, tutafsiri miradi hii kwenye kuimarisha zaidi performance ya shule zetu, performance ya watoto. Lakini pia tulete sasa tafsiri ya miundombinu hii kuhakikisha kwamba pesa hizi nyingi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais, bilioni 1 na milioni 500, sio hela ndogo. Hatutarajii tena madarasa haya mwaka huu 2023 yametekelezwa, mwakani 2024 na 25 yawe yameisha. Niombe sana, pamoja na kuhakikisha tunayatumia vizuri, tunahakikisha watoto wanasoma na tunawafundisha vizuri, lakini pia tuyatunze haya madarasa, kuhakikisha miundombinu ya umeme ambayo imewekwa hapa, madarasa pamoja na rangi hizi zote zinakuwa vizuri, zinatunzwa ili ziweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Hili ni jukumu la kwetu sisi, wala sio jukumu la Mheshimiwa Rais tena aje hapa aseme mbona hii rangi hamjarudishia, mbona hapa nyaya inaning'inia. Hili ni za kwetu sisi. Kwa hiyo tujitahidi uongozi wa shule pamoja na walimu na wanafunzi wenyewe ambao mnatumia haya madarasa, tuhakikishe kwamba tunayatunza ili yawe vizuri, ili Mheshimiwa Rais siku yoyote ikimpendeza akasema ngoja niende shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi nione madarasa yangu yale niliyotoa pesa yanaendeleaje 2024, 2025 au 2028 huko, akija hapa yaone madarasa haya bado yako vizuri na yanatumika vizuri kabisa. Na nishukuru pia, nimeambiwa shule hii sasa tumeanza mchakato wa kuitoa kwenye shule za kawaida kwenda kwenye michepuo hii ya Kiingereza. Ni jambo zuri sana kwa sababu tunataka tuwaandae vijana wetu hawa ambao kwa mwaka tunaambiwa wanamaliza kama 800,000 hivi vyuo vikuu pamoja na vyuo vingine. Hawa sasa tuwaandae waweze kupambana kwenye soko la ajira. Sasa msisitizo wangu pengine na maoni yangu na ushauri ni kwamba tusiweke msisitizo sana kwenye kujifunza tu peke yake Kiingereza, tuongeze na masomo mengine kama hayataathiri taaluma, kama hayataathiri mitaala kadiri ambavyo imetolewa. Kwa hiyo tuhakikishe pia kama upo uwezekano, na najua hii mkurugenzi inawezekana, tukaanzisha hapa na masomo yale mengine ya ziada, wakajifunza hapa Kichina, wakajifunza hapa Kifaransa, ili hawa watoto wanapokuwa wanamaliza hapa lugha isiwe shida kwao.
Kwanza kwa majina naitwa Michael Urio, ni diwani wa kata ya Kunduchi, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu manispaa ya Kinondoni. Nitumie nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kuu kwa maana ya kiongozi wao mkuu ambaye ndio anaongoza serikali hii, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kuelekeza fedha nyingi katika Tanzania nzima na manispaa ya Kinondoni ikiwemo ni miongoni mwa manispaa zilizonufaika na fedha hizi za BOOST, kwa maana ya fedha za kujenga na kuongeza idadi ya madarasa katika halmashauri zetu. Na kwa Kinondoni tuliletewa fedha zaidi ya bilioni 1.5 ambazo tumeweza kujenga shule mpya, lakini pia kuongeza madarasa katika shule zetu.
Jambo hili linaweza likaonekana ni jambo dogo, lakini kwa wana Kinondoni na kwa manispaa yetu ambao sisi tunaosimamia sekta ya elimu katika manispaa ya Kinondoni, kwa kweli ni jambo kubwa sana linalokwenda kuongeza tija na kuongeza thamani katika elimu yetu. Moja, tutakuwa tumetatua changamoto ya wanafunzi kubanana katika vyumba vya madarasa. Lakini pili, linakwenda kuboresha mazingira ya ufundishaji katika shule zetu, na hii inaweza kwenda kuongeza uelewa na ufanisi katika utoaji wa elimu katika shule zetu, jambo ambalo litasaidia sana. Tunasema kama hatutaweza kuwaandaa watoto hawa katika mazingira ambao watapata elimu bora, basi kesho yetu ni ngumu zaidi, kwa sababu watoto hawa ndio taifa ambalo linatarajiwa kesho. Tunatarajia tupate madaktari humu, tunatarajia tupate wanasheria humu, tunatarajia kupata walimu humu, tunatarajia kupata kila aina ya taaluma watokane na watoto hawa. Na rais wetu anachokifanya ni kuandaa wataalamu wajao katika nchi yetu kupitia sekta hii ya elimu. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais na sisi kama madiwani wa manispaa ya Kinondoni, ambaye mimi ni diwani lakini pia ni mwenyekiti ninayesimamia sekta hii ya elimu katika manispaa yetu ya Kinondoni. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Tunasema usichoke, endelea kuwekeza katika elimu. Elimu haijawahi kuangusha jamii, elimu haijawahi kumwangusha mtu. Na niwape pia changamoto hata wazazi wetu. Nguvu hizi ambazo zinatumiwa na serikali, kwa maana ya serikali kuu, Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia hata sisi viongozi wengine, basi wazazi watusapoti, tushirikiane na wazazi kuhakikisha tunaboresha mazingira ya mtoto wa Tanzania kuanzia nyumbani mpaka shuleni, ili tuweze kuipata Tanzania bora na tuweze kujenga jamii yenye uelewa, yenye heshima, lakini yenye tija katika taifa letu la Tanzania.